Warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi kwa kutoka mjomba wangu kutoka jela, na tunaomba serikali iwatoe waliobakia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mariam Hamis Masud. Aliyetolewa kutoka gerezani ni mjomba wangu Abdallah Saidi Ali. Tumefurahi sana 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 na tunamshukuru Allah, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia wawe na siha na afya, dua zenu inshallah.
Salamu alaikum, mimi Biasha Saidi Badawa. Nimefurahi sana ndugu yangu baada ya miaka 9 kutolewa. Tumeshukuru sana, mama yetu kafa, ndugu zetu amekufa, yeye hayupo, lakini ndo Bisania tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu atampa kila la kheri inshallah, na mambo yake yote aende sawa. Na tumeshukuru sana na Zanzibar wote tumefurahi, tunashukuru na tunashukuru na tutashukuru. Mwenyezi Mungu atampa fungu lake.
Yaani alhamdulillah tunashukuru. Matarajio yetu yamekuwa kama tulivyotegemea wenyewe. Tulitegemea watu wetu tutakula nao watatoka kabla ya Idi ya fungo tatu, na alhamdulillah wametoka mapema tu. Sasa furaha yetu kama mke au familia au watoto wake, basi tuna furaha kubwa sana pamoja na majirani na watu wote kwa ujumla. Alhamdulillah tunashukuru na tunawapa pongezi wote na kuwapa shukrani wale ambao walishiriki kwa njia moja au nyingine katika jitihada ya kufanikisha zoezi hili.
Ndio hivyo.
Haiwezekani. Leo tena wanataka kuangusha leo, hujaangusha siku zote hizo.
Wa alaikum salam.
Hakuna sharti lolote ambalo tumepewa isipokuwa tu wale waliotupeleka bandarini wametuomba ya kwamba tuishi vizuri na tulete maendeleo ya jamii na familia zetu ili tuweze kubadilisha jamii.
Nzuri, hujambo? Nzuri, vipi hali yako, unaendeleaje? Lete habari zaidi. Nilikuwa nimekaa tu na yule mjukuu wangu kaingia humo ataka kusoma masomo yake kwa sababu ana mitihani. Alafu nikasikia mtu anagonga, nikachungulia kwenye pazia nani? Akasema mimi, nikachungulia nikamwona yeye, tena nikachukua ufunguo nikafungua nikampokea kwa furaha tu. Sikushituka kwa sababu yeye anajua kama mimi niko huku, kaambiwa na mtoto wa ndugu yangu kule alikuwa anakwenda kule gerezani kwa kumtizama, kama mama akahamia huku, kwa hivyo akaja zake moja kwa moja tu. Na halafu ndio nilisikia hizi siku za karibuni ilikuwa kesi zinaenda, nyingine zishafutwa nini. Nikasema labda Mwenyezi Mungu kashawapa faraja tu. Furaha yangu ya kilio. Hata sijalala mimi hata dakika moja. Nimekaa nazungumza na mwanangu tu, hata usingizi sipati.
Alhamdulillah.
Lakini nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa faraja. Naona ombi langu la watu watakaompokea na naomba wampokee vizuri, wawe na imani yao, wamuone huruma na kila kitu, wamkaribishe vizuri tu kama kawaida, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu, sio mtu kwa ni mtu mbali, ni mtu kazaliwa hapa hapa na kila familia yake yote iko hapa. Tena ile mwanangu, rehema ya Mungu ndio Mwenyezi Mungu kishamfikisha time yake, inabidi sisi hapa tunapita njia tu. Kila anayefika time yake hampi mwenzake, anakwenda tu. Mwenyezi Mungu akishatuhitaji tunakwenda.